Mpira ni mchezo wa hadharani. Mimi ni mwana Yanga, Yanga mwanachama na ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Hata kama nikikataa, lakini mpira umefanyaje? Umeonekana. Performance nzuri, wamecheza vizuri. Onana Onana Onana, very good. Ayub Lakred wanasema jiwe lililokataliwa na waashi leo limegeuka kuwa jiwe kuu. Good performance. Na nataka niwaambie ndugu zangu, msiwakatie wachezaji tamaa. Na nilisema sisi kwetu Joseph Guede alianza kukatiwa nini tamaa, jitu mwitu msitu, namba 9 bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja. Guede Joseph ametupeleka robo finali Champions League. Isingekuwa goli la Guede, sisi leo tungekuwa tumefanyaje? Tumeishia makundi. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, msiwakatie wachezaji nini tamaa. Mimi leo nimekuja hapa Azam Complex na nataka niwaambie ndugu zangu, hapa msipakimbie. Hapa hakuna uwanja super safi kama Azam Complex. Ukitoa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, uwanja wa pili kwa ubora ni Azam Complex. Sasa nashindwa kuelewa ndugu zangu, mara Mwanza, mara Morogoro na kote walikoenda wamepata kisago, wamerudi kwenye rami na soka safi wanacheza, wamepata magoli mawili, michezo miwili, performance safi, wameshinda mechi. Kwa nataka niwaambie msikimbie hapa Azam Complex, na sisi leo tunakuja wananchi kuwasupport mshike nafasi ya pili. So far so good, nafasi ya pili ni lazima. Na mimi nimekuja hapa Azam Complex kuhakikisha kwamba Simba Sport anakamata nafasi ya pili, iwe kwa jasho, iwe kwa jasho na damu, kwa mvua na jua. Kwa sababu gani? Akishika nafasi ya pili Azamu, nitasikitika, nitahuzunika sana, kwa sababu najua kabisa nitakosa mtani wa kutaniana naye. Simba akishika nafasi ya tatu, ndugu zangu, nitataniana na nani? Nitaenda kumfesi nani? Kwa hiyo ninachohakikisha saa hizi ni kuhakikisha Simba angalau ashike nafasi ya pili ili ule upinzani competitive, ule upinzani uendelee, kutaniana kuendelee. So mimi leo nimekuja hapa leo Simba amefungwa. Umeona hata hizi mic ningeshindwa kuzungumza kwa sababu hawa ndugu zangu saa hizi yani ni kwamba maji ya shingo. Ukiona wani unazungumza kuhusu timu yao like this one, la kama hivi, ndugu zangu, unajua kabisa ni kiama. Kwa mimi nataka nikwambie hivi, bingwa atabaki kuwa bingwa. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Mpira ni mchezo wa hadharani. Kila mtu anajua kabisa performance ya Yanga kwa namna anavyocheza. Ndugu zangu, hizo pointi 7 kila nikifikiria nani atakayemfunga paka kengele. Panya Mabaka anasema atamfunga paka kengele. Alikula 5, amekaa pembeni. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, huu mpira jinsi tunavyoenda, nikikosa kuchukua ubingwa msimu huu kwa the way jinsi nilivyo, ndugu zangu, itakuwa ni masikitiko. Sasa hizi ndugu zangu wanafurahia Mamelodi, wanasema Mamelodi, Mamelodi. Guys, wow, Mamelodi amechukua ubingwa mara moja. Hata msimu uliopita ndugu zangu nilipewa TP Mazembe na Monastiri, si ndivyo? Walisema kwenye hii hatua Yanga ametoka, nimempiga dini TP Mazembe bingwa mara 5 Champions League wa Afrika, nimempiga nje ndani. Nani amewahi kumpiga Mazembe nje ndani katika hii Tanzania? Imekuwa ni historia. Nimempiga Belouizdad bingwa mara 4 wa Algeria na Champions League. Umeshaelewa? Wana wachezaji ambao mchezaji wa chini ambaye analipa kima cha chini ni milioni 50, lakini milioni 100, 150 mchezaji kwa mwezi anavuta. Wana quality, wana kila kitu, wana uwanja, wana management nzuri kuliko sisi, kila kitu wametuzidi, lakini wamekula gongo 4 na tumemaliza mchezo tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa performance ya Yanga jinsi anavyocheza vile, ndugu zangu, kuna mtu mwenye wasiwasi nikikosa ubingwa msimu huu, nataka niwaambie, na ninasema kila siku, nikikosa ubingwa huu wa ligi kuu Tanzania bara na FA nichape viboko 100 na makofi mawili. Ndugu zangu, sina sababu ya kukosa ubingwa msimu huu kwa performance ile, kwa wachezaji wale. Ndugu zangu, unakuwa na Stephane Aziz Ki, unakuwa na Pacome Max Nzengeli, unakuwa na Yoyao Lomalisa Kibabage, unakuwa na Diarra, wachezaji hao Dickson Job, Ibra Baka, wachezaji super kabisa. Yaani mchezaji mpaka saa hizi najua kabisa MVP ni Aziz Ki aidha Pacome Zouzoua. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Hata tukikataa tutakatalia chooni, lakini moyoni tutafanyaje? Tutakubali. Performance inazungumza. Niache nizungumze kwa sababu nyie hamna cha kunihoji. Mimi ni bingwa, mimi ni bingwa mtetezi na ni bingwa wa msimu huu 2022-23. Nimekuja hapa kumsupport mtani ashike nafasi ya pili. Wao wamemfurahia Mamelodi. Ndugu zangu, mimi nasema hivi, hii Yanga ndugu zangu wanasema hivi, kazi ya mwanaume mpe mwanaume. Unapotaka kuwa mkubwa cheza na mkubwa. Nataka niwaambie hivi, Mamelodi Sundowns anaenda kupigwa kama watatufunga wakatufungie South Africa, lakini hapo kwa Mkapa nakwambia watakula kisago, kisago cha kusaga. Wanasema hivi, kisago cha kufanyaje? Cha kusaga na meno. Watafungwa watake wasitake. Unameshanielewa? Watake wasitake. Wanasema Tambwe Zwana, wanasema Tambwe Zana sui nani yule Mnamibia. Wanamsifu sana, wanamsemea vizuri sana. Nataka niwaambie hivi, hapa walikuja watu ambao watu kweli. Afu nashindwa kuelewa ndugu zangu, hao mnaotamba nao, mnaotusema vibaya. Yaani mtu unapata wapi ujasiri? Nimekufunga gongo tano. Tano nimekupiga pale Lupaso. Unapata wapi ujasiri wa kumprovoke au wa kumtania mtu amekupiga gongo tano kaka? Mimi nilitegemea Simba Sport leo. Mimi 2012 kaka nimefungwa gongo tano.
Mwaka mzima nilikubali na nilikimbia kijijini, nilitoka Makete, nilikimbia kwenda Dar es Salaam mpaka leo ndugu zangu. Nakwambieje, nilipanda baskeli mpaka Mbeya mjini, Mbeya mjini nikapanda lori mpaka Dar es Salaam. Naogopa, sina nauli, nilikimbia kwa sababu mimi ni Yanga kindakindaki, mimi ni Yanga kindakindaki kaka. Popote pale unaponiona mimi kwenye kijiwe chochote, iwe ni Simba iwe ni nini, huwa natamba. Kwa hiyo nilikimbia Makete, nimekuja wapi? Nimekuja Dar es Salaam mpaka mwezi wa 11, tarehe 5 mwezi wa 11 sijawahi kumtania Simba Sport. Nilivyofunga zile gongo tano, ndio leo natamba kwenye vyombo vya habari, ndio leo najimwambafai, ndio leo nasema kwenye media, ndio leo nimekuwa mkubwa, nimekuwa nganga na siogopi, kwa sababu mimi kila siku niko hapa, huwa nasema wanune, watake wasitake, Yanga bingwa. Na nasema hivi, Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030. Tutaagana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia atakapotoka madarakani itakuwa ndo bye bye, tutaagana. Na nasema hivi, alisema Haji Manara El Bugatti Sunday Manara, alisema hivi, alisema Simba itachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Alivyotoka Simba ilikuwa imechukua ubingwa mara ngapi? Mara 4. Alivyokuja Yanga akasema hivi, Yanga hizo sita zilizobakia anafanyaje? Yanga atazichukua. Na ni kweli mpaka saa hizi 90% Yanga tunasema ni bingwa. Na mimi hapa niliweke vizuri ndugu zangu, kwa sababu msemaji wetu Ali Kamwe amesema tusitangaze ubingwa, bali wapinzani wetu ndio watakao tutangazia nini ubingwa. Na tunasema hivi, sisi tumekaa zetu, tunacheza zetu kawaida tu. Zile pointi tulikuwa na pointi 4, sasa hizi tuna pointi 7. Wanapoa wao wenyewe Prison, wameenda kucheza na Prison kule Morogoro, wamefungwa mchezo. Kwa hiyo wametupa pointi wenyewe, pointi 7. Nani atakayemfunga paka kengele? Hizo pointi 7, nani atakayeshusha hizo pointi? Hizo pointi 7. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, nikikosa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, nikikosa kuchukua FA kwa wachezaji wale, itakuwa ni laana, itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu ambayo haijawahi kutokea tangu Tanzania toke. Saa hizi wanahamahama, walikuwa wanasema Mangungu Mangungu imeisha, wamekuja Pacome Chama imeisha. Saa hizi wanakuja GSM, sio anathamini wachezaji sita. Ndugu zangu, TFF wanajitahidi kutafuta pesa. Huu mchezo unahitaji pesa. Leo Coastal Union msimu uliopita ndugu zangu, Yanga tumewahi kumfunga 8 bila Coastal Union kipindi hicho. Simba amewahi kufunga 7 bila kipindi hicho 2020. Pesa zilikuwa hakuna. Coastal Union ametoka Tanga na kuja Dar es Salaam, hajapiga mazoezi, amefika siku hiyo hiyo, amefanya mazoezi siku hiyo hiyo na amecheza mchezo siku hiyo hiyo, amekula gongo 7 kama mnakumbuka ndugu zangu, sababu kama ni watu wa mpira mnakumbuka vizuri. Lakini saa hizi watu wameweka pesa, GSM ameweka pesa, Azam ameweka pesa, kila sehemu zimeweka pesa. Watu saa hizi mpira unachezwa. Hata leo Mashujaa wamepanda ligi, lakini unaona pamoja na kufunga goli 2 quality imeamua, lakini unaona kabisa performance yao si haba. Lakini kipindi kile hawa nani Mashujaa walikuwa wanakula gongo 7 gongo 8 na Simba hapa safi kabisa, na hakuna mtu anayeuliza. Hata Yanga hapa tunafunga goli 5-5, na saa hizi imekuwa ni fedheha ndugu zangu. Mimi jana nilichoshangaa ndugu zangu ni kitu kimoja. Yaani imefika hatua saa hizi, yani hawa watoto tukifunga goli 5 tena hawaumii, wanasema sasa hawashangai. Kama Ihefu juzi nimempiga gongo 5, namwambia wewe nimekufunga gongo 5, anasema kama Simba Sport amefunga gongo 5, mimi ni nani nisifunge gongo 5? Kwa hiyo na sisi saizi, yani mimi saizi naumia, naona kama yani nilifanya makosa kumpiga 5 mtani, kwa sababu inafika hatua sina tena pa kutamba, sitambi tena. Yani jana nimempiga nani yule nani Geita Gold, wanatoka wanashangilia wale watoto 1 bila nimemfunga, wanatoka wanashangilia, wanasema kawafungeni 5-5 hao hao. Yani mjadala saizi sio Yanga kuchukua pointi 3, mjadala saizi ukifunga goli 5 kwa timu ndio fedheha kwao, umeshaelewa? Lakini Yanga kishinda 3 bila kwao wapinzani ni furaha. Umeona? Kwa hiyo Geita Gold jana nilikuwa na mshabiki mmoja Geita. Nasema kaka, wewe unafurahi umefungwa 1 bila, furaha yako ni nini? Anasema kawafunga hao EF na hao matutusa Simba Sport ndo hao kawafunge, mimi huwezi kunifunga goli 5. EF juzi nakwambia wewe nimekufunga gongo 5, ulinipiga pale kwenye majaribu ya mpunga. Leo nimekutandika goli 5, unasemaje? Akasema sasa kama Simba amefunga goli 5, mimi ni nani nisifunge goli 5? Kwa hiyo kwangu imekuwa ni fedheha na lia, yani natamani ile mechi irudi tarehe 5 tufungane 1-1 au nishinde goli 1 bila dhidi ya Simba. Kwa sababu saizi imekuwa ni kama wananizihaki sasa, yani kama ni fedheha inakuja kwangu tena kwamba zile goli 5 ni kama nilifunga, yani ni kama saizi, yani ni kama ni miba, yani ni kama matatizo yale yananirudia tena mimi. Umeshanielewa? Kwa nachotaka kuambia ndugu zangu, sasa hizi goli 5 itabidi niachane nazo kwa sababu wao watoto haziwastui tena. Hata Azam nikimfunga goli 5 hastuki, anasema bana kama huyu Tutusa ulimpiga gongo 5 moja, mimi unanifunga gongo 5. Haya, cha ajabu nini? Na maisha yanaendelea na kile kitu kinaendelea. Kwa nataka nikwambie hivi, kwangu ni fedheha zile goli 5. Naomba ndugu zangu, hata raundi ya pili tushinde goli 1 bila, kwa sababu saizi haina maana tena. Yaani nikimpiga mtu anasema hey, Wewe unanishangaa mimi kufunga goli 5. Haya, yule Tutusa mbona ulimpiga 5-1 pale Mkapa na maisha yaliendelea. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, nisipochukua ubingwa msimu huu kwa performance ile ni chako viboko 100 na makofi mawili. Performance timu ya kuchukua watu. Mimi kinachonifurahisha ndugu zangu guys, nataka nimalize. Ninachofurahia Yanga, ukiwatuma kazi wanafanya kazi, iwe Champions League iwe ndani, ukiwatuma kazi, yani hata tukipoteza dhidi ya EF nilipoteza, lakini unaona kabisa hii timu imepoteza, wametoa jasho mpaka la mwisho kabisa, mpaka lile jasho la mgongoni linaloshuka kwenye mstari wa equator linatoka kabisa, unaona kabisa mchezaji kweli amefungwa, performance unaona kabisa, lakini sio timu inafungwa, unaona kabisa bwana hawa wamefungwa, lakini mbona kuna uzembe umefanyika? Umeshanielewa?
Zungumze kidogo.
Ndio.
Na mchezo hapo mbele wa Azam FC na umeongea kwamba hapa pengine unaweza hata Azam ukampiga bao 5. Hii kwako imekaaje? Azam pia wana kikosi bora.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mchezo unakuja uko na Azam.
Narudia, nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Ndio maana nimesema hivi, mimi ni mtu wa fact, mimi mzee wa fact, sijawahi kuongea uongo. Mpira ni mchezo wa hadharani. Nitakataa hapa, nitapiga propaganda mdomoni, lakini wanaosikiza kwenye media, kwenye vyombo vya habari au kwenye hizi media kubwa barani Afrika wanasema huyu dogo anadanganya. Unavyozungumzia kikosi bora cha Tanzania, ukitoa Yanga, ndugu zangu, ukweli ni Mungu. Hata kama nitasema basi, kama nitakosea mtanirekebisha. Azam Sport Club ni moja kati ya vikosi. Kwa bahati mbaya saizi Dube ametoka, na ukizungumzia Dube, yule ndo mwamba, yule ndo taita, yule ndo mamba wa Azam.
Umepata taarifa?
Kwa nataka nikwambie hivi, kwenye performance Yanga Jumamosi, Jumapili, nikipata sare nitashukuru, ila nikishinda nitafurahi zaidi.
Umepata taarifa?
Isipokuwa sare naiona kwa sababu wale watu ni wazuri. Faisali, ukiangalia wale wachezaji wengine wametoka Ivory Coast, wakina nani Sambade, yule winga yule machachari yule mwa Ivory Coast ni mzuri sana, anacheza vizuri sana. Wakina nani Akaminko ni wachezaji wazuri sana, kwa sababu uwanjani performance yao unaona, na wanapocheza dhidi ya Simba au Yanga huwa tunaona jamani ni kivumbi na jasho, lakini ninapopata matutusa kama kina Simba na kupiga gongo 5, sasa naona jamani performance mimi mwenyewe naona ni fedhea. Sasa mtani ambaye nategemea mwaka 2020 nilikuwa na kina Hipe na kina Moringa, sikufungwa. Tangu 2019 wamekuja kunifunga 2023. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa performance hii, kwa Yanga hii jinsi tulivyowekeza, hawa ndugu zangu 2028 mimi ndo nitafungwa. Nikifungwa hapa katikati mtu nitafute. Nichape viboko 100 na makofi mawili. Watu ninao, mimi mnitafute, najiamini, performance ninayo, watu ninao, uongozi ninao, wanachama ninao hai wanaotoa pesa.
Tafuta.
Mimi mwenyewe ni shabiki na ni mwanachama natoa pesa. Leo nimekuja hapa Azam Complex kuja kuwa support.
Umeenjoy?
Nimeenjoy soka safi Simba Sport Club. Nimesema hivi, msimu huu Simba kwa namna anavyocheza anaweza kuchukua ubingwa, na mfungaji bora ni Fredi Michael Kouablan. Jamani, kweli uongo? Super striker namba 9 bora Tanzania na Afrika Mashariki, Fredi Michael Kouablan. Umeshaelewa? Asipochukua kiatu nitashangaa sana ndugu zangu. Lile jitu mwitu msitu limejaa, liko fiti.
Zungumza kidogo.
Jamani, uongo ni ukweli?
Jitu mwitu msitu. Mmekuwa mkihusishwa na mchezaji wa Azam FC Prince Dube, lakini taarifa imetoka rasmi leo kwamba kuna klabu mmoja wapo ni watani wenu pamoja na Al Hilal. Nyie hamuhusishwi kuhusiana na mchezaji bora sana Prince Dube.
Usimwamshe aliyelala. Umeshaelewa? Usimwamshe aliyelala. Sisi na Azamu ni pete na kidole. Sisi na Azamu tunakula sahani moja, japokuwa kwenye mambo ya nje, uwanjani performance inaonekana na upinzani upo, kwa sababu mpaka sasa tumecheza mechi kadhaa, ukiangalia utofauti ni ngapi? Ni mechi mbili, lakini Simba tumempiga, yani gepu tumempiga karibuni mechi 20 na kitu, yani gepu ni 30, yani ametupiga mara 30 na kitu, sisi tumempiga mara 50 na kitu plus mara 58 saizi nafikiri kitu kama hicho. Sare ni 41 kwenye rekodi, nenda kaangalie. Hii hapa ni Google tosha, yani hapa nafungua mafaili. Ukiniuliza habari za ligi kuu Tanzania bara tangu 1965 mpaka sasa hizi, niulize anything, mimi nakwambia, kwa sababu mimi ni msomi moja, afu najua soka. Nimeanza kushabikia mwaka 2000 soka, kuanzia mchezaji wa Yanga namba 1 mpaka namba 11 wa mwaka 2000 mpaka sasa hizi nakutajia, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na miaka 10. Mimi nimezaliwa mwaka 90. Kwa nataka tuachane na hayo. Kwa nataka nikwambie hivi, Azam FC wako vizuri, wako safi. Ikitokea tumemchukua Dube nitafurahi. Isipokuwa jamani, tusimwamshe aliyefanya nini? Aliyelala. Hili swala tufanye nini? Tuliachana nayo hivyo hivyo.
Bado hamjatoa ofa, hamjaenda kupeleka maombi.
Wanasema wao hatuwezi kutoa ofa kwa sababu tunajiamini ndugu zangu, kama bonus tu ile siku tunakumbuka ile mechi ya kule Mtwara ya Simba na Azam msimu uliopita. Wachezaji walilalamika kwamba jamani, ofa hatujafanyaje? Hatujapewa za msimu mzima. Sasa kama ofa kweli za milioni 20 30 unashindwa kuwapa wachezaji, unaweza kumchukua Dube wa milioni 700. Hizo milioni 700 kuna uwezo. Haya saa hizi penyewe hapa, Mungu nisaidie, unaona kabisa Mungu nisaidie, ubingwa wenyewe Mungu nisaidie. Yanga anaelekea kuchukua ubingwa.
Haya, kinachosababisha kuchukua ubingwa ni nini? Ni salary. Hawana pesa. Ubingwa ni pesa. Kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania ni pesa. Lete watu wa uhakika. Nimemchukua Pacome, bingwa na MVP wa Ivory Coast ASEC Mimosas, nimemleta hapa. Wale watu hawaji kwa maneno, kwa propaganda. Tuache propaganda. Ukiwekeza mpira, ndio maana anasema hivi Simba Sport 2020 ndugu zangu, walikuwa ni alfa na omega, walikuwa ni mwanzo na mwisho, walikuwa na performance nzuri, uwezo ulikuwa safi na tulikuwa tunakiri, tulikuwa tunakimbia. Mimi hizi mic nilikuwa